Ebana, as you know, ni ndoto ya kila mtu kuhakikisha yule ambaye ampendaye, either awe ni mamake mzazi, awe ni rafiki yake, au awe ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano, waga ni furaha ya kila mtu kupenda kuona huyo mtu ambaye anampenda na kuwa na furaha pia, au anampeleka kwenye zile sehemu ambazo anatumaini kwamba huyo mtu akimpeleka kule ataweza kuenjoy. Sasa this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang, namzungumzia mtu mzima Harmonize, ameweza kumpa mtu mzima Kajala hiki tunaweza tukasema ni kitu ambacho huenda pengine kinamfurahisha, na tunajua kwamba Kajala amekuwa ni mtu wa vacation sana. This time around tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen kati ya wawili hawa. Sasa mtazamaji wangu wa channel yetu Penda Media, nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutokea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea zile infotainment zote kama zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kabla hatujaanza kwenda mbali, pia nipende kutoa shout kwa wananchi kutokea nchini Kenya 254, mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini wananchi kutokea Uganda pia nazungumzia 256, mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya. 255 ndio useme mmekuwa mkishow love na linatufaa sisi tuendelee kujifilm energetic, don't get twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukitoa information za ukweli pia na za kuaminika. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa mwanadada Kajala ameweza kumwahidi kuweza kumpeleka mbali, most especially pande za vacation kwa ajili ya mwanadada kuweza kuenjoy. Amemwahidi vipi? Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye yuko kwa nyuma yake kuna simba, lakini anaonekana alikuwa vacation na akapigia picha. Baada ya kuwa ameandika kuwa ameposti hivyo, ameandika take me back. Tunafahamu take me back ni msemo ambao alikuwa akiutumia back in the days mtu mzima Harmonize, wakati ambao alikuwa yupo anamuomba msamaha Kajala na kumuomba aweze kurudi. Baada ya kuwa ameposti na ameandika take me back, ameweka emoji za kucheka na kuandika au basi. Mpaka nazama mitamboni, zaidi ya comment 1338 zilikuwa zimedondokea posti hiyo kupitia kwenye ukurasa wa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Moja kati ya posti, I mean moja kati ya comment ambayo iliruka kupitia katika posti ya mwanadada Kajala ni posti ya mtu mzima Aunty Ezekiel ambaye ameandika hivi: baby, hao wako hapo nyuma yako au sielewi. Bila shaka naulizia wanyama, lakini mtu mzima Harmonize ndipo amekuja kutoa hii ahadi ya kumwambia Kajala kwamba ameandika Maldives next time and Santorini, yani anamwambia kwamba siku nyingine atampeleka Maldives pamoja na Santorini. Mtazamaji wangu, kama ambavyo ilikuwa ada kwa kawaida, kama kuna vitu ambavyo tunahitaji tuvielezewaga na kusogeza navyo, tunaweza kuvichambua. In case you don't know, Maldives ni sehemu ambayo I mean ni nchi ambayo inapatikana Asia Kusini. Ni moja kati ya nchi ambayo ina kutoka Asia mpaka kule Maldives ni takriban kilomita 750. Yani kwa maana hiyo Maldives ni kisiwa. Na mji mkuu unaitwa Male na inapatikana kwenye bara hilo hilo la Asia. Rais wa Maldives anafahamika kama Ibrahim Mohamed, ni moja kati ya watu ambao ndio maamiri jeshi mkuu tunaweza tukasema hivyo, kama ambavyo naona hapa kibongo bongo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ndiye amiri jeshi mkuu. Sasa Mheshimiwa Ibrahim Mohamed Solih ndiye rais wa nchi ya Maldives. In case you don't know, ni alizaliwa na Machi mosi ya mwaka 1962 na aliingia ofisini toka siku ya tarehe 17 ya Novemba ya mwaka 2018. Ni moja kati ya eneo ambalo linavutia sana kwa utalii, pengine ndio maana Harmonize ameweza kumwahidi mpenzi wake kwamba next time ataweza kumpeleka kule. Ni moja kati ya nchi ambayo ina takribani wakazi 540,542. Lakini pia eneo jingine ambalo ameweza kuahidi mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide, ni eneo ambalo linafahamika kama Santorini.
In case you don't know, Santorini pia ni kisiwa na ni moja kati ya eneo pia ambalo linavutia sana kwa utalii. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba limekaa kwenye mwinuko wa kilomita 18 kutoka usawa wa bahari, lakini pia ni eneo ambalo lina takriban kilomita I mean 76.19 za mraba, huku postal code zake zikiwa ni 84700, 84702. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba inapatikana kwenye visiwa vya Cyclades. Ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikipokea watalii wengi kwa mwaka. Sasa Harmonize anaona sio kesi wala sio dawa kuweza kumpeleka mpenzi wake, moja kati ya watu ambao anasema ni wanawake wa maisha yake, si mwingine ni mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kuweza kumpeleka haya maeneo ili aweze kuenjoy. Let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea katika penzi hili ambalo linazidi kuchepua this time around. Nazungumzia penzi la mwanadada Kajala pamoja na mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang. Tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kita happen hapa katikati. Tumekuwa tunaona vitu vingi vinazidi kutokea na tunajua kwamba huyu mwanadada tayari ameshatambulisha kuwa mmoja kati ya mameneja wa Konde Gang, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao atakuwa anasimamia muziki wa Harmonize na kuhakikisha anaweza kuupeleka kule ambako tunastahili muziki kuona unafika. Tunasubiri tuone ni vitu gani ambavyo ataweza kuvifanya. Moja kati ya matatizo ambayo yamelalamikiwa na watu wengi, most especially ambao wamekuwa wakifuatilia game la muziki wa Konde Gang, wanasema kwamba moja kati ya kitu ambacho inabidi akibadilishe mwanadada Kajala akifika pale Konde Gang ni pamoja na kuhakikisha wanakuwa wana ahadi za ukweli, yani zile ahadi ambazo wamekuwa wakiwapa mashabiki zao wahakikishe ni ahadi ambazo zina ukweli ndani yake. Yani mfano wakiahidi kwamba kuna show siku fulani, maybe Ijumaa, wahakikishe siku hiyo hiyo Ijumaa kunakuwepo kuna show, au labda wakiahidi kwamba tarehe fulani anaachia ngoma, iwe anaachia ngoma kweli. Hivyo ni vitu ambavyo tunavitegemea vitazidi ku happen this time around, lakini nategemea mwishoni mwa video hii hautakosa kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Mwishoni mwa video hii as I told you before, kiniwekea maoni yako utakuwa umeshia kinoma noma, lakini wanetu kutokea pande tofauti tofauti tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya. Let us wait and see siku ya kesho Harmonize pamoja na Mabantu the Street Kings, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitake over kwenye game ya muziki wa Bongo Flava this time around, anaachia ngoma. Let us wait and see tuone itakuwa ni ngoma ya aina gani. Na speaking of Harmonize pamoja na Mabantu, hii ni ngoma yao ya pili. Tunajua ngoma yao ya kwanza ilifahamika kama unaua, I mean, unapunguza utamu remix, ni moja kati ya ngoma pia ambayo imekuwa na mapokezi makubwa. So let us wait and see tuone, je, mikono ni ya Gachi B. Tunajua producer Gachi B ndio mtu ambaye amekuwa akiwafanyia ngoma Mabantu na zimekuwa zinaenda street na kufanya poa kabisa. Tusubirie hii itakuwa vipi, kwa sababu siku yenyewe ni kesho na itakuwa ni siku ya tarehe 10 ya Juni ya mwaka 2022. Tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya pande hizi mbili, kwa maana ya upande wa Harmonize pamoja na Mabantu, na tutaweza kujua which is which na what is going on. Usisahau kuniwekea maoni yako na sign out. Boom shakalaka.